Ni katika hafla ya mazishi ya Teresia Wangeci na ambaye ni mamake mzazi naibu jenerali mkuu wa majeshi Jonah Mwangi.
All the members of Kiandege community, we are grateful for your presence here.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akimwakilisha Rais William Ruto alisema Mama Teresa alikuwa mchapakazi na mfano mwema katika jamii. Jenerali Jonah akimsifia mamake kwa malezi mema na kuwapa nidhamu.
Mama Teresia lived a purposeful and fulfilling life. She was a devoted mother, a respected community leader, and a great role model who contributed immensely to the well-being of our society.
My mother was a person of she loved service. She loved community service a lot.
Her goodness, her love, her character has gone beyond Kiandege, even beyond this county.
Ni kwamba mama alikuwa kiongozi mashuhuri, na ukitaka kujua alikuwa kiongozi ni kumwangalia jenerali.
Hafla hii ya mazishi pia ilimpa naibu wa rais Rigathi Gachagua nafasi ya kuwarai Wakenya kuwa wavumilivu wakati huu kuna ughali wa maisha na hasa ambao umetokana na bei ghali ya mafuta. Gachagua pamoja na waziri wa ulinzi Aden Duale wakisisitiza kuwa ughali huu wa mafuta umechangiwa pakubwa na ughali wa mafuta ulimwenguni.
That the problem is not in Kenya, it is everywhere. Na kwa hivyo hii shida itaisha, na mimi ningetaka mkuwe na imani that the darkest hour is just before dawn.
In one year, despite the global issues. The global, unajua kuna vitu zingine si hatuishi peke yetu, tunaishi katika jamii na nchi zingine za dunia. But if you give a scorecard to our government in many spheres, Your Excellency, we are on the right track.
Wakati huo huo, viongozi wametakiwa kuwa wangwana na kuchunga matamshi yao wanapowazungumzia Wakenya kuhusu ughali wa mafuta. Gachagua akiwataka wakazi wa Mlima Kenya wasiwe kwenye mstari wa mbele kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza, akisema wanapaswa kuiunga serikali ya Ruto kikamilifu.
Please, watu wangu wa Nyandarua, watu ya Mlima Kenya, hii serikali ni yetu. Nyinyi ndio mlichagua Rais William Ruto. Kama wengine watatupa mawe, msikuwe ya kwanza, kwa sababu ukweli ni huo. Na ndio nilimwambia ndugu yangu jana Moses Kuria, nikamwambia wewe ni mtoto ya nyumbani, tutakuchapa kidogo tukikurudisha nyumba, sababu alikuwa amesema tu watu wachimbe visima. Sasa hata tukichimba hapa kuna kitu kitatoka.
Bi Teresia Wangeci amelazwa katika eneo bunge la Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua.